Mmewasikiliza wagombea urais wawili wakuu, nafahamu mmeshawasikiliza wagombea urais wakuu wawili, kwa sababu hii ngoma, ukweli wa Mungu mnaufahamu, hii ngoma ni kati yangu na Jiwe, au nakosea? Hii ngoma ni kati ya Tundu Lissu na Jiwe. Sasa mmeshanisikia na Watanzania wameshanisikia na wamemsikia Jiwe na kampeni yake, au sio? Sasa nafikiri ni jambo la maana, kama ambavyo ni mila na desturi ya chaguzi za aina hii kimataifa, nafikiri ni jambo la hekima kwa wagombea wakuu hawa wawili kukutanishwa pamoja katika mdahalo wa hadhara utakaorushwa. Ngoja ngoja, nasema litakuwa jambo la neema, litakuwa jambo la afya kwa demokrasia yetu endapo wagombea wakuu hawa wawili watakutanishwa katika mdahalo utakaorushwa na televisheni zote za nchi hii ili waelezee maono yao na mipango yao kwa Tanzania kwa miaka 5 ijayo na kwa miaka mingi ijayo. Sasa kwa vile sijamsikia Rais Magufuli akisema chochote juu ya mdahalo huo, naomba nipendekeze kwake, kwa vile ameshakuwa rais miaka 5, hatakuwa na hofu ya kushindana na mtu ambaye hajawahi kuwa rais kama mie. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwake Mheshimiwa Rais wetu. Hilo Jiwe amejiita mwenyewe, wala sio mie, lakini mwite nimtoe rai kwa mheshimiwa mgombea mwenzangu wa urais, tukutane kwenye mdahalo mbele ya wataalamu tutakaokubaliana nao kwa kutumia lugha yoyote ile inayoeleweka Tanzania, ili tuwaelezee Watanzania na tuhojiwe, kwa sababu mdahalo huwa ni pamoja na kuulizwa maswali. Tuhojiwe hadharani, Watanzania wajue tunavyoweza kujibu maswali mbalimbali juu ya mipango yetu kwa nchi yetu. Sawa sawa. Kwa napendekeza vyombo vya habari, hasa hasa vituo vya televisheni na wakubwa wa vituo hivyo wapendekeze kwa mgombea mwenzangu Rais Magufuli, tuandae mdahalo, tukutane pamoja, tuache hii kuchengana chengana, kuogopana ogopana na vitu vya aina hiyo. Sawa sawa. Hilo la kwanza la utangulizi. Nina imani kwamba Rais Magufuli hatakimbia mdahalo. Kama ambavyo nimesema siku za nyuma, rais wetu anajulikana kuwa mmoja wa marais waliobobea kwa usomi katika bara hili. Kwa hiyo hataogopa kuulizwa maswali mawili matatu hadharani, au sio? Akiogopa itabidi tuanze kuhoji hayo majidai ya usomi huo. Sasa hilo la kwanza, ndugu zangu. La pili la ufafanuzi kidogo tu, Nilipozungumza hapa tarehe 18 Agosti, nakumbuka nilizungumza habari ya bima ya afya kwa kila Mtanzania na kwa kila mkazi anayekaa Tanzania, au sio? Siku zilizofuata baada ya hapo wakaita ahadi hewa. Mnakumbuka? Huyu Lissu anatoa ahadi hewa. Hey. Siku tatu zilizopita nasikia wakiwa kwenye mkutano wa mheshimiwa mgombea mwenzangu Tabora, wakaanzisha bima ya wakulima ya afya. Sasa inaelekea wanaigaiga mipango yetu. Sasa kuna matatizo ya kuiga, mnanipata? Kuna matatizo ya kufanya nini? Sisi tulisema kwenye uchaguzi mkuu uliopita kwamba tutaanzisha utaratibu wa elimu bora isiyokuwa ya malipo, elimu bora. Rais Magufuli alipoingia madarakani akaanzisha kitu akiita elimu bure, elimu bure. Akaondoa ada ya shilingi 20,000 waliokuwa wanalipa wazazi kwa kila mwanafunzi. Baada ya kuondoa ada ya 20,000, sasa kila mzazi analipa 40,000, sijui kitu gani, 10,000 ya rimu ya karatasi nyeupe, 10,000 ya rimu ya karatasi yenye mistari na malipo mengine lukuki. Mnanipata? Elimu bure imegeuka kuwa elimu ghali kweli kweli kwa wazazi wa Tanzania. Nasema uongo? Sio elimu bure kwa maana tuliyoizungumzia sisi, ni elimu bure kwa maana kwamba vijana wetu sasa wanatoka mashuleni baada ya kuwa wamelipiwa mahela mengi, wanatoka wakiwa bure, hawapati maarifa ya kuweza kutatua matatizo yao na kupata ajira. Mnanipata? Wanaiga vitu ambavyo hawavielewi. Sasa na hii habari ya afya nimeisema, bima ya afya kwa kila mtu tayari ameshadandia huo mkokoteni, na kama ilivyokuwa kwa elimu bure, na hiyo bima ya afya ya wakulima itakuwa bure vile vile. Hawatafika nao mahali popote, kwa sababu hawana maarifa wala nia ya kutatua matatizo halisi ya wananchi wetu. Mnanipata ndugu zangu? Wanadandia tu ili kuvuruga vuruga watu wasielewe tunapozungumzia bima universal healthcare tuna maana gani. Mnanipata? Hilo la pili. La tatu na la mwisho, ili nirudi kwenye hoja, linahusu engua engua. Kwenye uchaguzi huu ndugu zangu wa Iringa, tuliweka wagombea wa ubunge 244 kati ya majimbo 264. Wabunge 20 ambao hatukuweka ni majimbo ya Pemba, hatukuweka wagombea, lakini kwingine kote tuliweka wagombea. Kwenye kata 3955 za Tanzania hii tuliweka wagombea 3754. Hatukuweka wagombea 201 tu. Ile siku ya kwanza ya tarehe 25 na 26 wagombea wetu 55 wa ubunge walienguliwa. Mkoa wa Morogoro ambao tulishinda majimbo matatu mwaka 2015 wenye majimbo 11 wameenguliwa wagombea 8, yakiwemo majimbo mawili ambayo tulishinda 2015.
Kati ya madiwani 3754 tulioweka wameenguliwa 1025, karibu thuluthi nzima ya wagombea wetu. Ni wazi kwa hiyo tumeingia katika hatua, kwenye stage katika historia ya nchi yetu ambayo CCM na Magufuli hawawezi tena ushindani. Hawawezi tena ushindani wa uchaguzi. Ndio maana wanategemea ushindi wa mezani wa tume ambayo ameiteua yeye, wa wasimamizi wa uchaguzi ambao amewateua yeye, na anawaambia mkipitisha wapinzani hamna kazi. CCM imefilisika kiasi hicho. Na kama kuna mtu anabisha, fikirieni nyie hapa kwa kuangalia tu kuna zaidi ya nusu laki hapa au pengine zaidi, na kila mmoja wenu amekuja kwa hiari yake. Ukiangalia mikutano yote ya Magufuli, asipohonga 5,000 watu hawaendi, asipopeleka matela ya matrekta watu hawaendi, asipopeleka malori watu hawaendi, asipopeleka mabasi watu hawaendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Watanzania wanafahamu kwamba CCM na Magufuli si viongozi wao tena, wameshafilisika. Sasa hilo la tatu. Nirudi sasa kwenye ajenda ya leo. Ndugu zangu, mkoa wa Iringa na mji wa Iringa umekuwa ni mji na mkoa wa kielimu. Mkoani hapa na mjini hapa kuna vyuo vikuu vitatu sasa: Tumaini, Ruko na Ruaha, au nakosea? Mkwawa. Sasa mkoa wa Iringa unashindana kwa idadi ya wanafunzi wa vyuo vikuu na mikoa mingine kama Mwanza na Arusha na Mbeya kiasi. Kwa hiyo basi, katika mkutano mkuu wa kampeni za uchaguzi kama huu leo hii, naomba mniruhusu nizungumze habari ya elimu yetu ya juu. Nizungumze habari ya elimu yetu ya juu kwa sababu hapa Iringa sasa ni mahali sahihi pa kuzungumza na Watanzania juu ya hatma ya elimu yetu ya juu. Jambo la kwanza, ndugu zangu, kama ambavyo nilisema siku ya tarehe 18 Agosti, kuna tatizo katika mfumo wetu wa elimu, lile nililolisemea kwamba hatuna mfumo wa elimu ambao unawapa maarifa vijana wetu ya kuweza kutatua matatizo yao na ya kuweza kuajiriwa. Hilo ni tatizo mojawapo. Lakini leo nataka nisirudie hayo niliyoyasema na mnayakumbuka. Nataka nizungumze hii namna tunavyoelimisha watoto wetu wa vyuo vikuu na vyuo vingine vya elimu ya juu. Mimi hapa, mimi niliyesimama hapa na watu wa rika langu na wa juu ya rika langu, wote tulisomeshwa na umma. Wazazi wetu hawakuambiwa walipe chochote, hawakuambiwa walipie gharama za kusomesha watoto wetu, watoto wao. Kwa hiyo mimi na rika langu pamoja na Rais Magufuli na wenzake tulipata elimu iliyolipiwa na serikali kutokana na kodi za Watanzania. Hakuna Mtanzania aliyeambiwa toa hela ndio mtoto wako aende chuo kikuu. Sasa tumeingia katika zama hizi za kisasa za CCM ya kisasa inayotuambia kwamba ili mtoto wako asome chuo kikuu lazima kama una pesa Lazima umlipie, au kama huna pesa lazima akope, akopeshwe hela na bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili aweze kupata elimu anayostahili. Mnanipata? Sasa hii habari ya elimu ya juu imekuwa ni adha kubwa kwa wazazi na kwa wanafunzi wenyewe. Mzazi anaambiwa kwanza, mzazi anaambiwa kama umemsomesha mtoto wako private sekondari, alisoma private, hastahili kupata mkopo. Kwa tunaanza kwanza na ubaguzi katika utoaji wa mikopo, au nakosea? Umehangaika kumpeleka mtoto shule binafsi akafaulu vizuri, ukalipa hela nyingi, inapofika anakwenda chuo kikuu, nguvu yako ya kiuchumi imepungua, na uchumi wenyewe ndio huo Magufuli. Unaambiwa kwa sababu tu ulimsomesha private hustahili kupata mkopo, mwanao hastahili kupata mkopo. Matokeo yake ni kwamba wanafunzi wengi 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 wanashindwa kuendelea na masomo ya juu kwa sababu tu wazazi wao walifanya dhambi ya kuwasomesha kwenye shule za binafsi. Kumbe katika nchi hii sasa imekuwa ni dhambi kusomesha watoto wetu kwenye shule binafsi. Ni dhambi. Kama sio dhambi, kwa nini wazazi na watoto wanaadhibiwa kwa kunyimwa mikopo kwa sababu tu walisoma shule za binafsi? Kwa maoni yangu mie, lingekuwa jambo la maana kwa serikali kusema hivi: ulimsomesha mwanao shule ya msingi au sekondari bure, uliisaidia serikali. Sasa kwenye elimu ya juu tutampa mkopo, kwa sababu hizo gharama za chini ulizibeba mwenyewe, hizi gharama za juu tutakusaidia. Sasa serikali yetu inasema kwa sababu ulibeba mzigo huko chini, utaendelea kubeba mzigo huku juu. Ubaguzi katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu unasababisha wanafunzi wetu wengi kutokupata fursa ya kwenda kusoma huko kwenye elimu ya juu. Kila mzazi, kila mtu nchi hii analipa kodi. Kwa hiyo kila mtoto bila kujali ametoka alisoma private au la, anastahili kupata mkopo. Mnanipata? Kwa sababu hiyo na kwa sababu imekuwa ni adha kubwa kwa wazazi na wanafunzi, serikali ya Chadema baada ya tarehe 28 Oktoba tutaondoa ubaguzi katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Kila mwanafunzi anayestahili kwenda chuo kikuu au chuo kingine cha elimu ya juu, awe alisoma private au alisoma shule ya serikali, awe mzazi wake ana pesa au mzazi wake maskini, atakuwa na haki ya kupata mkopo. Ni mkopo, si mkopo. Msingi, kanuni pekee ambayo tutaitumia sisi ni kanuni ya mhitaji. Je, anahitaji mkopo? Anataka mkopo? Kama anapata mkopo, anataka kupata mkopo, hatutambagua kwa sababu tu mzazi wake alimsomesha private. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. La pili kuhusiana na elimu ya juu. La pili kuhusiana na elimu ya juu, ulipaji wa hii mikopo imekuwa ni adha kubwa. Wakati sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu inatungwa, wanafunzi wa nchi hii na wazazi waliambiwa Mwanafunzi anayepata mkopo ataulipa akipata ajira, anapoanza kupata kipato, na atalipa riba ya 13%. Kwa wote waliopata mikopo mwanzoni waliambiwa walipe 3% riba. Leo hii serikali hii inayojiita ya watetezi wa wanyonge, katikati hapo akabadilisha sheria. Sasa mtoto aliyechukua mkopo wa 3% anaambiwa alipe riba ya 15%. Sasa ukifanya hesabu ya mshahara wa leo, anayepata huyo akipata kazi, ule mshahara na kuna makato ya kodi na huu mkopo yanafika karibu 52%. Sisi wa Chadema, serikali tukayoiunda, tutarudi kwenye sheria ya mwanzo ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kwa sababu huo ndio ulikuwa mkataba, kati ya sisi, kati ya serikali na wanafunzi na wazazi wao. Kwa tutarudi kwenye hilo agano la mwanzo, sio agano la kale, agano la mwanzo kati ya serikali na wanafunzi na wazazi wao, 3%. Mnalipata jamani? Mnalipata? Lazima tuhakikishe kwamba wale wanaohitaji mikopo wanapata mikopo na wanairudisha kwa utaratibu ambao ni wa haki, sio utaratibu wa kuwamaliza kiuchumi. Tunataka watendewe haki, sawa sawa. Sasa hilo ni la elimu ya juu, na nilisema siku ile tunataka elimu iwape watoto wetu maarifa, isiwe ni elimu ya kuwapatia vyeti tu. Tutabadilisha mfumo wa elimu kuhakikisha kwamba tunakuwa na watu ambao ni wasomi kweli, sio wasomi wa makaratasi. Jambo la pili ndugu zangu, linahusu mfumo mzima wa hifadhi ya jamii. Mfumo wa hifadhi ya jamii, mfumo wetu wa afya, mfumo wetu wa bima hizi nini pension, wa pensheni, mfumo wetu wa utunzaji wa wazee na watu wasiokuwa na wasiojiweza, vilema na watu wa aina hiyo. Mfumo wetu wa hifadhi ya jamii unaangalia wale wenye ajira tu, wale wenye ajira tu ambao wanakatwa kila mwezi, makato kwa ajili ya pensheni zao na vitu vya aina hiyo. Mfumo wa aina hii hauwezi ukahifadhi jamii yote, utawahifadhi wale tu ambao wanakatwa. Sasa mojawapo ya mambo ya msingi ambayo tunataka tuyafanyie kazi tukipata madaraka tarehe 28 Oktoba ni kuanza mpango utakaohakikisha kwamba kila Mtanzania na kila mkazi wa nchi hii anawekwa katika mfumo wa hifadhi ya jamii. Wote tutazeeka, wote tutazeeka, au sio? Wote itafika siku tutahitaji kusaidiwa. Wote tutapata ugonjwa, tutapata maradhi, tutapata vilema wengine, au sio? Wengine tutapata ulemavu wa aina mbalimbali. Kunafikia wakati tutakuwa hatujiwezi, wengine tutapoteza ajira. Lazima tuwe na mfumo wa hifadhi ya jamii ambao unahakikisha kwamba kila mtu mwenye shida ambaye hawezi kujitunza tena anapata matunzo. Mnanipata? Ndio utaratibu wa maendeleo ya watu. Mnanipata? Sasa Hela, nafahamu unahitaji pesa, na pesa haiokotwi barabarani, nafahamu, au sio? Sasa tutapata wapi pesa ya kufanya mambo yote haya mazuri ambayo tunayazungumza? Nataka niwaambieni hivi Watanzania na wananchi wa Iringa, nchi hii imegundua gesi baharini, bahari ya Hindi, kwenye mikoa ya Mtwara na Lindi, yenye cubic feet, futi za ujazo trilioni 57. Sisi hiyo reserve yetu ya gesi asilia ni ya tatu kwa ukubwa katika Afrika, ya tatu kwa ukubwa katika Afrika. Ni gesi nyingi ajabu. Kama tukiiendeleza, na ilishaanza kuendelezwa, kazi kubwa ilishafanyika ya utafiti na uendelezaji wakati wa miaka ya Kikwete. Ameingia Bwana Jiwe, ameelekeza nguvu yote kwenye kujenga standard gauge. Sasa hii gesi, ndugu zangu, hii gesi asilia ndio mahali pa kutokea, ndio mahali pa kutengenezea mfumo wetu wa hifadhi ya jamii ambao utatunza, utaweka akiba ya kila mmoja wetu. Mnanipata? Norway ni nchi ndogo sana, ina watu hawafiki milioni 7, hapo milioni 5 na ushe. Na Norway ilipata mafuta ile bahari North Sea, bahari ya kaskazini kule kule Ulaya. Walipopata mafuta miaka ya 70, no, wakazungumza wakasema haya mafuta kuna siku yataisha. Sasa yakiisha tutafanya nini? Yakiisha, tusipoyatumia, tusipokuwa na busara ya kuyatumia, yakiisha na sisi tumekwisha. Kutoka mwaka 75 Norway ikaanzisha kitu kinaitwa mfuko wa mafuta, Oil Fund. Mfuko wa Oil Fund wa Norway, faida zote zinazotokana na mafuta, na mafuta yana faida sana, mnafahamu. Faida inayotokana na mafuta imewekwa kwenye Oil Fund. Halafu kila Norway, kila umradi uwe raia wa Norway, una pension na pension yako inalipwa na mfuko wa mafuta. Leo mfuko wa mafuta wa Norway ni mojawapo ya mifuko tajiri ya serikali dunia nzima, na kila Mnorway yupo kwenye pension. Sasa na sisi hii gesi kuna siku itakwisha, itakwisha. Ni nyingi kweli, lakini tukiitapanya, tukiitumia hovyo, tukiwachia ma CCM waitapanye, imekula kwetu. Sasa serikali ya Chadema inasema hivi, tukipata serikali katika uchaguzi mkuu huu, kwanza ile kazi ya utafiti na uendelezaji wa gesi iliyokwisha anza miaka ya Kikwete tutaiendeleza. Wale wawekezaji wakubwa British Gas, Statoil ya Norway na wengineo ambao wamekimbia wameenda Msumbiji, wanaendeleza gesi ya Msumbiji, tutawaambia warudi, tutawakaribisha ili waje watusaidie tuendeleze hii reserve kubwa ya gesi ambayo tumeipata katika nchi yetu. Ikishaanza biashara ya gesi, kwanza tutatumia gesi kwa ajili ya mahitaji yetu ya ndani, ya kutengeneza umeme, ya kutengeneza nishati ya kupikia majumbani badala ya kuni na mkaa. Halafu ziada tutakayouza nje, faida itakayopatikana, tutakubaliana kama taifa kwamba hii faida ya gesi itutengenezee mfumo wa hifadhi ya jamii ambao utahakikisha kwamba kila mmoja wetu anapofika hatua anahitaji msaada anapata msaada. Ndivyo inavyofanyika.
Katika dunia hii. Ndivyo inavyofanyika na vile vinchi vya Uarabuni, vile vifalme falme wamepeleka hela nyingi kwenye mifuko ya taifa, watu wananufaika. Sawa sawa. Tukienda mfano wa Angola na Nigeria na nchi zingine ambazo zimetapanya mali zao, tutamaliza na ya kwetu wakati ukibaki maskini. Kwa hiyo wakisema kwamba hii hela ya mfuko wa hifadhi ya jamii wakati mtu inatoka wapi? Jibu ni tuelekeze nguvu kwenye gesi, tutengeneze uchumi wa gesi. Faida itakayopatikana na hiyo gesi ni nyingi kweli kweli, tutaipeleka kwenye hifadhi ya jamii.